Wanamwita hasa ya Muhammad adrikni, ya Rasulullah adrikni, na wengine ya Aliyu, ya Aliyu adrikni, na wengine.
Wa wa'ada bil mazidi liman shakarahu, na akaahidi Mwenyezi Mungu kwamba atampa ziada ya nyongeza yule mwenye kushukuru neema hizo. Watawaada bil adhabi shadid, na akaweka makamio ya kwamba kutakuwa na adhabu kubwa mno. Liman kafarahu, kwa yoyote ambaye atazikanusha neema zake Mwenyezi Mungu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Akmala Allahu bihi ad-din, ameikamilisha Mwenyezi Mungu kwa kumtumia mtume huyo dini yake. Kwa maana tangu Nabii Adam na mtume wake wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na siku alipoikamilisha Mwenyezi Mungu alisema, al-yawma, leo hii, akmaltu lakum dinakum, mimi nimekamilisha kwenu dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza juu yenu neema yangu, wa raditu lakum al-islam dina, nami nimekuwa radhi kwenu nyinyi Uislamu aliyoufikisha mtume wangu Muhammad kwenu ndo iwe dini sahihi. Wa atamma ni'mata, kwa hivyo Mwenyezi Mungu akatimiza neema. Wa hada bihi, na akawaongoa viumbe kwa sababu ya mtume huyo, ila siratil mustaqim, kuwaelekeza kwenye njia iliyonyooka. Sallallahu alayhi, amimine wingi wa rehma zake Mwenyezi Mungu juu yake mtume huyo, wa ala alihi wa ashabihi, na juu ya watu wake na masahaba wake, alladhina amanu bihi, ambao wamemwamini yeye masahaba hao, waazzaruhu, na wakamheshimu mtume huyo, wanasaruhu, na kumnusuru, wattabau an-nura alladhi unzila ma'ahu, na wakaifuata ile nuru ambayo iliteremshwa pamoja naye. Pia rehema hizi vile vile, wa ala man ittaba'ahum, ziwaendee wale wote waliowafuata hao wa mwanzo, biihsanin, kwa kuwafuata kwa mema, wasallama tasliman kathira, na amani vile vile iwaenee kwa wingi sana. Ndugu Waislamu, kabla hatukuanza muhadhara wetu wa leo ambao utakuwa ni juu ya maudhui katika kupambanua jema na baya. Ayuha nnas, enyi watu, ayuha alikhwatu almu'minuna walmu'minat, na enyi ndugu waumini wanaume na wanawake, ittaqullaha ta'ala, muogopeni Mwenyezi Mungu mtukufu, wa ati'u amrahu, na mumtii na muzitii amri zake pia, wajitanibu ma nahakum anhu, na mujiepushe na kila ambalo amekukatazeni nalo, la'allakum tuflihuna, ili mpate mafanikio ya duniani na akhira. Ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, Yaqulu Allah Ta'ala, Mwenyezi Mungu mtukufu anasema katika kubainisha kuhusu wema na ubaya, anasema kwenye Qur'an, Qul, Muhammad, mtangazie ukweli huu kwa kuwaambia walimwengu ya kwamba la yastawi al-khabithu wat-tayyib, hayawezi kulingana mazuri na mabaya. Walau a'jabaka kathratu al-khabithi, hata kama utakuvutia ukudanganye wingi wa ubaya kwa kuangalia wale wafanyao labda ni wengi zaidi. Fattaqullaha, na kwa jambo hili la kuchagua nyinyi Waislamu jambo gani jema mlifate na lipi baya mliepuke, fattaqullaha, mwogopeni Mwenyezi Mungu kwenye kadhia hii, ya ulil albabi, enyi watu wenye akili nzima, la'allakum tuflihuna, mcheni Mwenyezi Mungu kwa jambo hili ili mpate kufanikiwa. Famin hikmati llahi ta'ala, basi katika hikma kubwa za Mwenyezi Mungu mtukufu, khalaqa almutabadati, ameumba Mwenyezi Mungu vile ambavyo vina kinyume chake.
Hakuweka vitu aina moja tu. Mwenyezi Mungu katika hekima yake ameumba kila kitu kina kinyume chake, fi hadhihi alhayati, katika uhai huu, ili akamilishe Mwenyezi Mungu mtihani wake kwa viumbe vyake, kwa kuwaona watachagua jambo gani viumbe. Mwenyezi Mungu ameweka kinyume cha kila kitu, mina tayyibi, kutokana na jambo zuri kinyume chake, wal khabithi, jambo baya, wasalihi, na jambo jema, walfasidi, kinyume chake ni jambo lenye kuharibu, yani baya, walmu'min, na kamweka Mwenyezi Mungu mja mwenye kuamini, walkafir, na kafiri. Kinyume cha mu'min ni kafir. Wadhari, na akaweka madhara, jambo lenye kudhuri, wanafia, na kinyume chake akaweka manfaa. Kwa nini Mwenyezi Mungu akafanya haya? Liyutimma al-ibtilaa, ili Mwenyezi Mungu atimize ule mtihani na majaribio, walimtihana lilibadi, na mtihani kwa ajili ya viumbe. Usingetimia mtihani ila kwa kuwekewa kiumbe achague mwenyewe baada ya kuumbwa na akakamilishiwa umbile lake kwa kupewa akili, na akili haikutoshelezwa peke yake, akapelekewa na mjumbe maalum kama ni mtume, na mtume huyo hakuja peke yake mikono mitupu, akapewa na ujumbe maalum wa risala wenye sheria kamili, zuri baya, fanya wacha. Basi Mwenyezi Mungu katika hima yake hiyo, usingetimia mtihani huo ila kwa kuwekewa kiumbe achague mwenyewe. Si tunaona wakati tunapoishi katika maeneo ya kufanyiwa mtihani kwenye maskuli, si mwanafunzi anapewa karatasi ya mtihani, na huenda katika suala lililoulizwa ikawa jawabu limo mle mle, achague, aseme kwamba nukta ya A au B na C na D, chagua ni nukta gani ambayo unaona kwamba jawabu sahihi. Yale kwa hakika wameyafanya wataalamu kutokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyowaongoza, kwamba ukitaka kumjaribu binadamu mjue kwamba sasa umefanikiwa kumsomesha au kufanikiwa, mwekee kuchagua baina ya jema na baya, baina ya ndilo na silo. Na Mwenyezi Mungu amefanya hayo maksudi. Sasa katika hii aya tuliyoisoma, qul la yastawi al-khabithu wat-tayyibu walau a'jabaka kathratu al-khabithi, aya iliyopo katika sura Al-A'raf. La yastawi, hayawezi kulingana mazuri na mabaya, hata kama umekubabaisha wingi wa ubaya. Wa fi hadhihi al-aya, katika aya hii tukufu tunaona waziwazi nafyul musawati, kuna kanushwa kuwepo usawa na kulingana baina ya kila kitu na kinyume chake. Yani nafyul musawati, inakataliwa kabisa kulinganishwa kuwa sawasawa baina alkhabithi wat-tayyib, kati ya jambo baya na zuri. Kwa nini ikawa hakuna kukaa sawa baina ya zuri na baya?
Lianna at-tayyiba nafi'un, kwa sababu jambo jema linanufaisha, mufidun, na linaleta faida.
Walkhabithu, na jambo baya,
darun, linaleta madhara, mufsidun, na lenye kuharibu.
Hivyo ndivyo ilivyo. Ndio maana Mwenyezi Mungu kwa kujiamini kamtuma mtume wake,
tangaza kwa walimwengu duniani, waambie
akili zao watumie vizuri, kwa sababu la yastawi alkhabithu wat-tayyib,
hayawezi kulingana mazuri na mabaya.
Walau a'jabaka kathratu alkhabithi, hata kama yatakudanganya yakubabaishe wingi wa ubaya. Fattaqullaha, basi mwogopeni Mwenyezi Mungu, ya ulil albabi, enyi watu wenye akili za mazingatio, la'allakum tuflihuna, ili mpate kufaulu.
Walau zadat kamiyatul khabith,
kwa mfano laiti ile kemikali au kemia iliyomo ndani ya ubaya imezidishwa mno kwa kupambwa na kuvikwa sifa nzuri nzuri na kupewa matangazo mazuri mazuri,
au kusia shay'an, au kwa mfano ubaya umevikwa guo,
minal muhsinati, katika mambo mazuri, kitu chenyewe. Lakini tuchukulie mfano kwamba ni ulevi, pombe ikavikiwa sifa maalum, chupa iliyotiliwa pombe ile ikawekewa lebo maalum ya kuvutia, na chupa ikapambwa kwa karatasi maalum, Na ikatafutwa picha maalum ya mtu ambaye anaonekana kwamba kafanikiwa, kapata sana, kwa kuwa pengine anaonekana ana nguvu pale alipo picha ile, na chini akafuatia maandishi kwamba kinywaji hichi kimetumiwa sifa kadhaa kadhaa, na ndani yake mna kitu kadhaa kadhaa chenye kutia vitamin kadhaa kadhaa na kitu kadhaa kadhaa chenye kutoa sifa kadhaa kadhaa. Basi bado fala bud an tankashifa, hapana budi ubaya ule utakashifika wazi wazi. Tankashifa haqiqatuhu, itakashifika hakika yake ya kitu kibaya. Wayaftadhihu zaifuhu, na utafedheheka uongo wake. Lazima mtu atajua kwamba hichi kitu kwa hakika maisha yake mtu yataharibika akitumia. Haidhuru vika pambo zuri, sifa ziwe nzuri, itoshe kwamba haliwezi kuwa sawa jema na baya kwa watengenezaji wa sigireti baada ya kuuza biashara hiyo kubwa duniani, lakini Mwenyezi Mungu aliwalazimisha mwisho wake kwa kuwatamkisha jambo. Wakaandika, kama utataka kuchafua afya yako vuta sigireti. Baada ya sifa zote hizo, lakini mwisho ilibidi Mwenyezi Mungu kwa pawa yake aliyonayo aliwatamkisha maneno ya kwamba kama utataka kuharibu siha yako, afya yako, basi vuta sigireti. Hiyo itoshe waziwazi kwamba haliwezi kukaa sawa sawa zuri na baya. Na ubaya hata kama utavikwa sifa namna gani nzuri, lazima iko siku atajichomoza ubaya ule, hata kama chupa imewekewa kizibo, lakini atatoa kidole mbaya yule, mimi niko hapa. Kwa watumiaji watakaotumia pombe ile, hata kama itavikwa sifa nzuri nzuri, wataanza kuona namna walivyodhurika, wataanza kuona namna walivyoangamia kwa kufisidi mali zao bure, wataangalia mpaka heshima zao zilivyoanguka. Na wale walioajiri watu ambao wanatumia ulevi, basi kwa wakati watachoshwa na waajiri wale, watachoshwa na waajiriwa wale. Ni kwamba watawapa nafasi kwamba sasa kuanzia sasa hivi wewe basi kazi unatuchosha, unakuja umelewa, unakuja umechelewa, unakuja mzembe, unakuja kuharibu kazi za watu. Ni kwamba ubaya ule ulisifiwa sana, lakini na ukatajiwa habari nzuri nzuri, lakini Mwenyezi Mungu ndio kishasema la yastawi alkhabithu wat-tayyibu, haliwezi kuwa sawa zuri na baya. Basi kwa hivyo moja kwa moja walafdhu alkhabithi, na tamko hili lilotumika kwenye aya ya Qur'ani, la yastawi alkhabithu wat-tayyibu, haliwezi kuwa sawa baya na zuri. Walafdhu alkhabithi, na tamko hili alkhabithi, yani baya, huna katika aya hii, yashmulu alkhabitha, tamko hili linakusanya ubaya min alashkhasi, kuanzia binadamu wako wazuri na wako wabaya, na hawezi kulingana binadamu wazuri na binadamu wabaya. Wale wazuri wana faida yao, wale wazuri wana natija zao, wale wazuri wana mazuri yao, na kwa upande wa wabaya binadamu wana hasara zao, wana madhara yao na wana ubaya wao vile vile. Kuanzia binadamu, neno hili ubaya lilitumika kwenye Qur'ani, la yastawi alkhabithu wat-tayyibu, linakusanya kuanzia binadamu wanapatikana, wal a'mal, na mpaka vitendo vinakuwa vibaya na vizuri vipo, wal aqwal, na maneno yako mazuri na mabaya, wal amwali, na ziko mali ambazo ni nzuri na ziko mali ambazo ni mbaya, wal maakuli, na hata malaji vile vile yako yaliyokuwa mabaya na mazuri, wal masharib, na manywaji. Fala yastawi alkhabithu. Basi tukirejea tena kwenye aya ya Qur'ani ambayo itakuwa ndiyo dira ya kutupeleka kwenye mada yetu leo katika kupambanua jambo jema na jambo baya. Kwa hivyo la yastawi alkhabithu, hayawezi kuwa sawa mabaya, watayibu, na yale yaliyokuwa mazuri, min hadhihi alashya, kuanzia vitu hivi tulivyovitaja, binadamu, maneno, vitendo, malaji, manywaji, wala min ghairiha, wala katika vitu ambavyo ni vinginevyo hatukuvitaja hapa, lakini kila kitu kina baya lake na zuri lake, kila kitu duniani. La yastawi alkhabith. Tukimwanza binadamu sasa, vipi binadamu wapo wazuri na mabaya?
La yastawi alkhabithu wat-tayyibu min al-ashkhasi, hawawezi kulingana wakawa sawasawa wazuri na wabaya kuanzia binadamu. Kama qala ta'ala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu mtukufu, am naj'ali alladhina amanu, au ndo tuwafanye wale ambao wameamini, waamilu salihati, na wakafanya mambo mema, kalmufsidina fil ardhi, wawe sawasawa hali yao kama wale waliofanya uharibifu katika ardhi. Hayo mambo kwa hakika hayawi. Walioamini na wakafanya mema wataonekana dunia wanaiendesha vizuri. Kila alipo mu'min na mfanya mema, pahala pale kwa hakika panaonekana kwamba panang'ara. Ukiuliza nini kimetokezea hata mji ule ukawa uko vile na mji mwingine ukawa uko vingine, ni kwamba utakuta pale pana waumini na pana watenda mema. Kinyume chake, mji wa pili au nchi ya pili, kuna watu wamemkataa muumbaji, na kwa sababu ya kumkataa muumbaji hawakujali lolote katika baya, matokeo yake wakafanya mabaya na mengine yakafika mpaka kuwadhuru binadamu wenza wao na kuwapotezea maisha. Kwa sababu gani? Kwa sababu hayawezi kuwa sawa mazuri na mabaya. Mwenyezi Mungu anasema, amna ja'ali alladhina amanu wa amilu salihati, au ndo tuwafanye walioamini na wakafanya mema, kalmufsidina fil ardi, ni sawa sawa na wale waharibifu katika ardhi. Amna ja'ali almuttaqina, au ndo tuwafanye wale wamchao Mwenyezi Mungu, kalfujari, sawa sawa na waovu. Je, mnasemaje binadamu akili zenu hapa? Wale makafiri, wale waovu watakuwa sawa sawa na waumini? Hapana. Basi itikadi yoyote iliyotumwa na Mwenyezi Mungu kupewa mtume wake, kuambiwa wewe uitakidi kwenye nguzo za imani zote mpaka kwenye nguzo tano za Uislamu, ujue kwamba hakuna jambo ila lina faida yake kwako wewe na kwa ajili ya binadamu wenzako. Kila ulioambiwa uliitakidi. Ukiambiwa muamini Mwenyezi Mungu, itikadi ya mwanzo kabisa hiyo, al-imanu billah, ni kwamba kinyume chake ni kukufuru. Aliyeamini Mwenyezi Mungu bila ya shaka atakuwa tayari kumsikiliza na kumtii na kumuona yeye ndo yuko juu zaidi kuliko yoyote. Na yule aliyemkataa muumbaji ni kwamba hatakuwa tayari kumwamini wala kumtii. Matokeo yake atafanya mambo ya kuharibu viumbe wenziwe. Ndio imani tofauti yake na ukafiri. Na vile vile nguzo, katika nguzo za imani kuna mambo ya shahada baada ya kumwamini Mwenyezi Mungu, na baada ya hiyo shahada yenyewe ukishakubali kwamba Mwenyezi Mungu peke yake wa kuabudiwa, ina maana ya kwamba hutoleta jambo lolote baya katika ardhi hii kwa ajili yako na kwa ajili ya walimwengu wenzio. Al-imanu billah ina kadhia maalum inakupeleka. Na kama utakubali kwamba Muhammad ni mtume Mwenyezi Mungu, basi bila shaka utakuwa tayari kwenda naye sambamba katika yale aliyokuja nayo, na utamheshimu, utamtii, huku ukijua haamrishi wala hasemi ila katumwa na Mola wake, na huyo Mola wake umemwamini mwanzo. Basi hapo ina maana kwamba utatengenea mwisho wa kutengenea. Kinyume chake, aliyemkataa Muhammad kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu atakwenda kinyume naye, yaani ule wema wote ambao kaja nao Nabii Muhammad atakwenda kinyume nao, atausuta, na matokeo yake atajiharibia yeye na kuharibia wengine vile vile. Waqala ta'ala, na katika kuzidi kubainisha hayo Mwenyezi Mungu alisema kuhusu binadamu kwamba wako wema na wako wabaya. Mwenyezi Mungu akasema, am hasiba alladhina jitarahu sayiati, au ndo wanadhani wale ambao wamevamia ubaya au maovu, an naj'alahum, kwamba sisi tutakosea sana, tutafanya kupendelea ya kwamba tutawafanya watu hao kalladhina amanu, sawa sawa kama wale ambao wameamini, waamilu salihati, na wakafanya mema, sawaan mahyahum, ya kwamba itakuwa sawa sawa maisha yao, wa mamatuhum, na hata kufa kwao vile vile watakufa sawa sawa kama wanavyokufa Waislamu wenye kuamini, na wao vile vile ukifika wakati watakufa vile vile. Hili hatulifanyi. Kama viumbe wanatudhania hivyo, basi waondoshe dhana hiyo. Mwenyezi Mungu ameweka tofauti baina ya mu'min Katika binadamu na kafiri vile vile. Maisha yao yatatofautiana, maisha ya waumini vingine yatakuwa na maisha ya makafir wasoamini. Mtu akitokezea tu atajua kwamba hapa kwa hakika panaishi watu wamemkataa Mwenyezi Mungu. Mifano midogo tu iliyo hai. Waumini wana mafunzo maalum waliopewa na mjumbe wao Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaja na mafunzo maalum. Katika mafunzo hayo akaweka
Kwamba mambo sita ni haki ya mwanadamu kufanyiwa na wanadamu wenziwe,
yani waislamu wenziwe. Situ khisalin. Kwa mfano,
idha laqitahu,
ukikutana na muislamu mwenzako, fasallim alaihi, mtolee salamu. Ingawa kumtolea salamu kwako ni sunna, yeye kujibu ni fardhi, lakini ni haki yake kumtakia amani kwa Mwenyezi Mungu. Na katika haki yake Muislamu ni kwamba bali ya kumtolea salamu, kwa mfano atakwenda chafya apate nguvu, apate afya pale, fashammitu, na akamsifu Mwenyezi Mungu kwa tamko alhamdulillah, kwa chafya ile, ni haki yake.
mtakie rehma
Kama umekaa kimya baada yeye kwenda chafya na kumshukuru Mwenyezi Mungu, inakuwa kama umemkhini, umemdhulumu jambo ambalo ni haki yake. Na yeye akitakiwa rehma hiyo anatakiwa ajibu kwa tamko yahdikumullahu wa yuslihu balakum, na nyinyi mlonitakia rehma
akuongozeni Mwenyezi Mungu na
akutengenezeni jambo lenu lote liloharibika lilokatika, Mwenyezi Mungu aliunge. Hii ni haki ya Muislamu kwa Muislamu mwenziwe. Sasa ingawa hadithi imeendelea na maneno mbalimbali mpaka kufikia sita, lakini jambo la kuulizana na kusalimiana ambalo Waislamu wamefunzwa hivyo.
kwa hapo tu,
Ukitokezea katika mji ambao wanaishi si Waislamu au ndani ya nyumba moja, hakuna jambo la kujuliana hali wala kusalimiana. Watu wanapishana kwenye ngazi panda shuka au kwenye lifti, katika majumba ambayo yana lifti, basi ni kwamba watu wanakutana kwenye lifti, hamna assalamu alaikum, hamna kuulizana, ni kwamba kila mmoja na lake,
mpaka inafikia pahala
mtu anasikia mzoga, harufu mbaya, binadamu kesha kufa kwa siku tatu nne nyuma. Hapo alolifanya yeye na alolifanya
ni kutoa habari kwa vyombo husika,
nadhani humu ndani kuna maiti, naona harufu si ya kawaida, lakini hakukuwa na kuulizana baina ya mtu na mtu. Je, si utathibitisha hapo ya kwamba lazima kuna tofauti
baina ya zuri na baya? Tukimuanza binadamu
halafu baadaye tutaendea mambo mengine mbalimbali. Tunamwanza binadamu, basi yule aliye mu'min lazima atafautiane na aliyekuwa kafir.
Nyumba anayokaa mu'min lazima iko tofauti
na nyumba anayokaa si mu'min. Sasa kwa kuwa ni mu'min, basi ifanye nyumba yako kwamba mtu akitokezea tu pahala anajua kwamba mwana kama Muislamu. Haiwezekani kabisa, anakaa Muislamu.
Na akipiga hodi tu
anataka msaada wa maji na nini, atafahamu pale pale. Akifika kumbini tu atajua kwamba hapa lazima anakaa mu'min. Na akiingia katika nyumba ambayo si mu'min, ataanza kuona dalili mbalimbali. Mwenye atajua do, hapa kwa hakika humu ndani humu hakai mu'min humu. Anaanza kuona ukumbi ulivyo, mapicha yalivyo, vinyago vilivyo, anaanza kuona mbwa anafugwa ndani ya nyumba ya binadamu. Pale pale mwenyewe anaanza kuona kwamba do, au anaanza kusikia ndani ya nyumba na mambo ya vinanda, muziki, matusi moja kwa moja kwa sauti kubwa mno. Anaanza pale pale kufikiria, nadhani nilipoelekezwa sipo. Mimi ambiwa ninakwenda kwa mtu mwenye kadha, mwenye sifa kadha, mwenye sifa kadha, lakini humu ndani si muumini. Kwa sababu nyumba ishaonesha kwamba dalili yake si mtu muumini.
Kakaa dakika mbili tatu, maana wanaanza kuingia watoto
ndani ya nyumba mle, watoka skuli, watoka mchezoni, ataanza kuona pale pale kwamba humu ndani simo. Ingelikuwa watoto wa Kiislamu
tungepata kauli
ya Kiislamu assalamu, hata kama ni watoto, kwa kuwa wanalelewa katika nyumba ya Kiislamu, basi moja kwa moja tamko lao lingekuwa assalamu alaikum. Lakini akiona mtu kwamba mambo ingia vingi, wameingia sivyo ndivyo,
na kama ni wanawake pengine wamevaa vibaya vibaya,
hamna kusahiana baina baba yake na mama yake na ndugu zake, Basi pale pale mtu aliyoingia pale huwa anaanza kuona dalili ya wazi, nimeingia nyumba sio. Mwenyezi Mungu anauliza, am hasiba alladhina jitarahu sayiati, au ndo wanadhani wale ambao wamepapia na kuvamia uovu, an naj'alahum, ya kwamba sisi tutafanya makosa tuwafanye wao kalladhina amanu, wawe sawa sawa na wale ambao wameamini, wa amilu salihati, na wakafanya mema, sawaan mahyahum, iwe sawa sawa maisha yao, wa mamatuhum, na mpaka kufa kwao. Hilo haliwezi kuwa kabisa. Maisha ya waumini yako vingine na maisha ya makafiri yako vingine. Atakayetokezea tu pahala kwamba hapa wanaishi waumini, ataanza kuona dalili, ataanza kuona wangapi wangapi wanafika katika miji yetu hii baada ya kuona maisha ya waumini yalivyo. Hata kama mtu hajui imani kitu gani, anaamua tu kwamba unajua na mimi nataka nifunge. Anaona watu wanafunga Ramadhani kwa mfano, huko anakotoka mtu si Muislamu, wazee si Waislamu, hakupata malezi ya Kiislamu, lakini anaamua tu na mimi nataka nifunge. Utafunga vipi weye? Utakaa na njaa tu. Mwenyezi Mungu hakubali amali yoyote isipokuwa kwanza ipatikane imani ya mtu kumwamini Mola wake. Sasa huwezi kufunga kwanza wewe hivyo hivyo tu, mimi ninapenda na usudu, naona maisha yenu hivi na hivi, keshaanza kuona dalili ya waziwazi iko tofauti baina binadamu. Unajua Sayyidina Zaid ibn Haritha radhiyallahu anhu, Zaid ibn Haritha alikuwa ni mtumwa wa Bibi Khadija radhiyallahu anha. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwoa Bibi Khadija, Bibi Khadija akamtoa hiba au hidaya yule mtumishi wake Zaid ibn Haritha kwa kumpa Nabii Muhammad kwamba huyu kijana huyu atakuwa ni mtumishi wako, atakusaidia katika mambo mbalimbali. Bwana Mtume baada ya kupewa tu, jambo la mwanzo alimpa uhuru wake kwamba wewe si mtumwa tena, kuanzia sasa hivi nitakaa na wewe kama mwanangu, wewe utakuwa mwanangu wa kupanga hivi sasa, mwanangu wa kulea. Kuanzia pale yule Zaidi akaanza kuitwa Zaid bin Muhammad, ndio maarufu wake. Ukitaka kumtafuta baba yake humpati, mpaka iliposhuka aya katika sura Al-Ahzab kumtaka Mtume na Waislamu wote, watoto wote waitwe kwa majina ya baba zao, hasa waliowazaa tena katika sheria ya ndoa. Ikabidi Mtume aache kumwita Zaid bin Muhammad, hivi sasa jina lake liwe Zaid bin Haritha. Walikuja wazee wake Zaid kuja kumchukua baada ya kusikia kwamba yuko Maka pale. Walipokuja kumchukua Zaid akaanza kuangua lio, analia, hataki kwenda kwa baba yake na mama yake. Angalia tofauti iliyoko baina ya uzuri na ubaya. Anakataa kwenda kwa baba na mama. Wale wamekuwa wanyonge, wakati mwingine anataka kumtisha, we sisi ndio tulokuzaa sasa. Anaambia sikilizeni, nakubali wazee wangu, sikukataini, lakini nakwambieni kwamba mnanitoa pahala ambapo mimi najihisi niko nyumbani zaidi kuliko kwa baba na mama, kwa namna alivyoniweka makazi bwana huyu, mimi kuliko yoyote yule namna alivyonipenda. Basi kwa hivyo analia. Basi wale wazee wakamwambia, kama kwa radhi yako mwenyewe umechagua hapa, basi na sisi tumehakikisha, tumeona mawili matatu hapa ya bwana huyu, tunaona ya kwamba hapa ndio pahala pa kukaa. Wakaridhika wale wazee, basi kaa hapa. Zaid bin Harith akachukia kwenda kwa baba na mama. Mtu kuchukia baba yake na mama yake, au akachagua kwamba huyu ni bora zaidi kuliko baba na mama, ufahamu kwamba iko ithbati ya kutosha kwamba Mwenyezi Mungu ameweka waziwazi, la yastawi alkhabithu wat-tayyib, na kwamba aliposema Mwenyezi Mungu tuwafanye wazuri na wabaya na wale waliovamia maovu, tuwafanye kwamba ni sawasawa maisha yao na mpaka kufa kwao. Mwenyezi Mungu anakataa hilo, anasema wanaziati gharqa. Ikifika wakati kuondoka duniani, wataondoka duniani tofauti baina ya mu'min na kafir, hawataondoka pamoja sawa sawa. Mu'min ataondoka kinamna yake, na yule aliyekuwa si mu'min ataondoka kinamna yake. Mtenda mema ataondoka, hata kama ni Muislamu ataondoka kinamna yake, na mtenda maovu hata kama anajulikana kwa jina la Kiislamu na wazee wake wamemtoa kwenye migongo ya Kiislamu, lakini ataondoka vingine. Mwenyezi Mungu anasema Wanaziati gharqa, na apa kwa malaika wanaozichuna na kuzivuta roho za watu wabaya, gharkan, kwa kishindo kikubwa. Lakini wanashitati nashta, na naapa kwa wale ambao malaika wanaotoa roho za watu wema kwa upole na taratibu na kuwabembeleza, na kufika tamko lao la mwanzo kwanza, assalamu alaikum. Tamko hili hapewi yoyote ila aliyekuwa mu'min muislamu. Alladhina tatawaffahumul malaikatu tayyibina, kuna watu Mwenyezi Mungu atujalie katika kutupa uzuri wa mwisho tu miongoni mwa watu hao, malaika wataingia wakati wa kwenda kuchukua roho zao kwa uzuri kabisa. Yakuluna, malaika watasema salamun alaikum, amani ya Mwenyezi Mungu juu yenu. Akishapata mtu tamko hilo, basi pale pale kishajipa moyo, do inshallah min alfaizina, salamu alaikum, atoa malaika kunipa mimi. Lakini kwa upande wa watu wabaya, malaika wanakwenda vingine kabisa. Mwenyezi Mungu anasema katika baadhi ya aya, walau tara, laiti ungeona Muhammad, idh yatawaffa alladhina kafaru almalaikatu, wakati watapokuwa wanawatoa roho makafiri malaika, ungejionea mambo hapo mwenyewe, ungejua kwamba kuna tofauti baina ya mu'min na kafir tangu katika maisha yao na mpaka wakati kuondoka duniani vile vile. Lakini mimi nitakupa siri ilivyo kinachofanyika wakati ule. Kama mtu ni muovu, kama mtu si muumini, malaika washafika kwenda kuchukua roho yake, basi ni kwamba yadribuna wujuhahum, wanawapiga nyusoni mwao, wa adbarahum, na wanawapiga migongoni vile vile. Nyuma na mtu anapigwa na mbele anapigwa, walioko pale hawajui kinafanyika nini. Wanamuona tu mtu anaugua, wanamuona tu mtu uso unaanza kunyooka, wanaona mtu kama macho yake yashabadilika, lakini kifanyikacho pale kwa hakika, kama mtu si mwema, si mcha Mungu, malaika yadhribuna wujuhahum, wanawapiga nyuso zao, wa adbarahum, na wanawapiga migongoni, na huko wanawasimanga kwa kuambia maneno mabaya ya kuvunja moyo, dhuku adhab alhariqi, onjeni adhabu ya kuunguzwa moto mapema kabisa. Ama wale wema, malaika wanawaambia nahnu awliyaukum, hapana kushtuka sasa hivi hapa, msituangalie sisi, nyi endeleeni na kumtaja Mungu wenu. Roho yako ikitoka, neno lako la mwisho ulilolisema iwe la ilaha illa Allah. Wewe jitahidi hivyo, sisi usituogope. Nahnu awliyaukum, sisi ni walinzi wenu, fil hayati dunya, tangu katika maisha ya kidunia, wa fil akhira, na akhira vile vile. Walakum fiha, na mtapata nyinyi huko mnakokwenda akhira, ma tashtahi anfusukum, yale ambayo yatatamaniwa na nafsi zenu. Walakum fiha ma tad'un, na huko akhira mtayapata yale mtakayoagizia. Hutotaka jambo fulani ukataka jambo jingine, lazima utapewa lile lile. Nuzulan min ghafurir rahim, hiyo ni karamu rasmi mtakirimiwa kutokana na Mwenyezi Mungu mwenye sifa za kusamehe na kurehemu. Kwa hivyo itakuwa iko tofauti kubwa sana baina ya mu'min na aliyekuwa si mu'min wakati wa kutoka roho, kama ilivyokuwa iko tofauti kubwa baina ya maisha yao. Mu'min hata akenda haja, anakwenda haja kwa dini ilivyomfundisha. Iko tofauti kubwa baina ya mu'min na kafiri. Endi haja mu'min mbele za watu, lazima tafute faragha, ajitenge, ajisitiri. Lakini majumba yaliyokuwa ambayo hayana dini, hayakufanyiwa ni msingi wake na Waislamu, utaona mwanamme na mwanamke, ikiwa ni majengo ya skuli kwenye campus zile maalum zile katika mabweni, basi wakenda vioni wanakutana wanafunzi wa kiume, yaani kila mmoja anaweza kumuona mwenzake, kila mmoja anafanya haja mbele ya mtu hivi hivi, na kadhalika wanawake vile vile. Imani nakataa hilo kabisa kabisa. Kwa hivyo iko tofauti baina uzuri na ubaya kwa binadamu. Kwanza tunamwanza binadamu kwanza, na baadaye tutaviendea vitu vingine mbalimbali mpaka ikuthibitishie ya kwamba uzuri ni nini na ubaya ni nini, wapi ulipo uzuri na wapi ulipo ubaya. Kama utaujua uzuri uko wapi, uufuatie na uusake kwa udi na uvumba, na kama ushabainikiwa na ubaya uukimbie na uhame, uogope ubaya kwamba utakudhuru.
Kwanza aya hii Mwenyezi Mungu ameimalizia saa ma yahkumuna, kama watu wanadhania kwamba Mwenyezi Mungu atawafanya wema na wabaya, waumini na makafiri sawa sawa maisha yao hapa duniani na kule akhira vile vile. Kama atachagua mtu ukafiri kwa mfano, kwa sababu ya kipato, kwa sababu hakuna amri yoyote ya ibada, hakuna kuingilia wakati mtu na mali yake aliyoichuma, hatazamwi kwamba kaichuma kwa njia ya riba au kwa njia ya nini. Kama atachagua, basi chaguo lake kachagua vibaya sana. Iko tofauti kubwa baina ya kweli na uongo na baina ya uzuri na ubaya. Tazama uzuri sana wewe katika chaguo lako kwa maisha yako, kuanzia mtu na mpaka chakula na mpaka kinywaji na mpaka mtaa na mpaka nyumba utoishi, kwa hakika chagua, na mpaka mume na mpaka mke. Inabidi hapa wanalazimishwa kidini wachague jema na baya. Zuri walitafute kwa kila hali wawe nalo, na baya walitambue na kwa kila hali wajiepushe nalo. Tazama mwanamke huyu Bibi Khadija anaitwa At-Tahira, aliye msafi. Na msafi kweli, sio mbele ya mtu tu binadamu, msafi mpaka mbele ya Mwenyezi Mungu. Katika wanawake ambao ni bora duniani, kamula minar rijali kathirun, walikamilika katika wanaume wengi sana, lakini lam yakmul minan nisai, hawakukamilika katika wanawake illa arbaa, isipokuwa wanawake wanne tu. Katika wanawake hao wanne ni Maryam ibnata Imran, ni Bibi Maryam mama yake Nabii Isa. Maryam ibnata Imran kakamilika mwanamke. Ucha Mungu wake unatajwa kwenye Qur'ani kuwa ni sawasawa na wacha Mungu wanaume. Mwenyezi Mungu anasema katika sura At-Tahrim, wa Maryam ibnata Imrana allati ahsanat farjaha, na Maryamu mtoto wa Imrani ambaye alihifadhi heshima yake. Fanafakhna fihi min ruhina, sisi tukampelekea roho wetu Jibril. Fanafakhna fihi min ruhina, na naam, Bibi Maryam wasaddaqat bikalimati rabbiha, akasadikisha maneno ya Mola wake, wa kutubihi, na vitabu vyake. Wakanat, na alikuwa mwanamke huyo minal qanitina, lam yakul illahu minal qanitati, ingawa pale ilikuwa jina lake yeye achanganywe na wale ambao muannath, jamu muannath salima, wingi wa wanawake, taanithi yake ilikuwa pale wakanat minal qanitati, lakini Mwenyezi Mungu akamsifu wakanat minal qanitina, akamsifu ya kwamba yeye ni katika uchamungu wake sawa sawa na wachamungu wanaume. Kakamilika. Mwingine aliofuatia ukamilifu Asia binti Muzaham. Bibi Asia binti Muzaham alikuwa ni mke wa Firauni, mumewe mbaya lakini yeye mwenyewe mwema. Mraatu Firaun. Idh qalat, kumbuka aliposema kwa Mola wake, Rabbi ibnili, Mola wangu mimi nakuomba unijengee baitan indaka, nyumba kwako wewe, wanajini min firauna wa amalihi, na uniepushe mimi kutoka na Firauni huyu na mambo yake. Kisha azimia kuniua hivi sasa, kisha baini kwamba mimi kwa hakika niko upande mwingine na yeye upande mwingine. Wanajini min firauna wa amalihi wanajini min alqaumi dhalimin, na uniepushe mimi kutokana na watu madhalim, nitenge nao. Na hivi ndivyo inavyotakiwa dua yake mu'min, aombe kukutanishwa na watu wema kama alivyoomba Nabii Ibrahim, wa alhiqni bisalihina, unikutanishe daima na watu wema kuanzia duniani na akhira vile vile. Niepushe mbali kabisa na watu waovu, kwa sababu mimi niko upande mwingine na wao ni upande mwingine, hatufahamiani, hatumechi vizuri sisi na wao. Kwa hivyo katika wanawake waliokamilika ni Bibi Asia binti Muzaham. Watatu ni huyo At-Tahira Khadija binti Khuwailid. Watatu katika wanawake waliotimia ni huyo At-Tahira anaojulikana kwa sifa ambayo ni msafi. Nani msafi? Khadija binti Khuwailid, msafi mwanamke huyo. Kafanya nini alipojua kwamba kuna kitu chema kizuri ambacho kinalingana na yeye mwenyewe alivyo? Alifanya juu chini chini juu mpaka akitie mkononi. Hapana aibu, hapana fedheha. Muislamu kama huyo haambiwi ya kwamba kajipeleka mwenyewe na sasa ajipeleke wapi kama si kujipeleka kwa Muhammad? Ajipeleke wapi? Baada ya kuhakikisha kwamba pale ni pahala pazuri, pale ni pahala pema, Pale nipo panafaa mimi. Baada ya kuhakikisha kutokana na habari kutoka kwa watu na yeye mwenyewe kuona vitendo, moja kwa moja alimpeleka shoga yake mpenzi Bi Nafisa, akamwambia zungumza naye kwa namna utakavyoweza, bwana huyu zungumza naye, kama yuko tayari, kwa hakika nami niko tayari vile vile, tuwe tunaishi pamoja kihalali, mimi na yeye, mimi niwe mkewe na awe ni mume. Hayo yakafanyika na ikaonekana vizuri viwili hivi kukaa pamoja. Kwa hakika ilionekana waziwazi ya kwamba hapa kwa hakika mambo yamekuwa sawa sawa, na kila patakuwa pazuri, patakapokuwa pazuri baina mke na mume itaonekana na tija yake. Lakini kama mume yuko njia nyingine na mke njia nyingine, matokeo yake ni kuharibika, mpaka watakachokizaa vile vile kitapata tabu, kitateseka na kitaondokea tabia mbaya. Hilo Waislamu katika mada yetu ya leo wanatakiwa walielewe vizuri. Mwenyezi Mungu ametumia tamko moja, fattaqullaha ya ulil albabi la'allakum tuflihuna, basi muogopeni Mwenyezi Mungu enyi wenye akili nzuri, ili mpate kufaulu au mpate kufanikiwa. Kayasema hayo baada ya nini? Baada ya kusema la yastawi alkhabithu wat-tayyib. Kaa ukijua hayawezi kuwa sawa sawa mazuri na mabaya. Walau aajabaka kathratul khabithi, hata kama yamekudanganya yakakuvutia wingi wa ubaya. Hasa tena ikaja tamko fattaqullaha, mwogopeni Mwenyezi Mungu. Basi Mwenyezi Mungu anakungojeeni akuulizeni, kwa nini ukachagua hili? Nami nimekuumba sikukupunja, nimekupa akili timamu, na akili yako niliona waziwazi kwamba haiwezi kujiamulia wenyewe, ndipo nilipomleta mtume mimi aje kuongoze. Na mtume sikumpeleka hivi hivi tu, maana nilimjua yeye ni binadamu, anaweza akatumia akili ya kibinadamu akawa vile vile na kasoro. Nilimpa na risala maalum, wahi maalum. Kwa wahi huo nikampa wapelekee viumbe wangu, watangazie ukweli ulivyo kwa kupitia kwenye wahi huu. Sasa ilikuwaje wewe chaguo lako ukachagua hivi katika malaji, katika manywaji, katika binadamu wa kuishi naye, ilikuwaje ukachagua hivi wewe? Mwenyezi Mungu anasema falanasalanna alladhina ursila ilaihim, tunaapa ya kwamba tutawauliza wale ambao walipelekewa mitume, tutawauliza. Ina maana risala yangu ilikuwa puzi mtupu. Walanasalanna almursalina, na tunaapa tutawauliza hata wale waliokuwa ni watume tuliowatuma, tutawauliza kwani mlifikisha nini mitume yangu? Mbona wanakuja wengi namna kama hivi? Mbona wengi wamenijia hivi, wameharibikiwa na dunia yao. Sasa nyinyi mitume labda hamkusema kweli. Tena Mwenyezi Mungu anasema katika sura hiyo, wala nakusanna alaihim biilmin, na tutawasimlia wote tukawauliza kwa ujuzi kamili. Wama kunna ghaibin, kwa sababu sisi walipokuwa wanayoyafanya hatukuwa mbali na wao. Walwaznu yawmaidhin alhaqu, na mezani siku hiyo itakuwa ni ya haki ya uadilifu. Faman thaqulat mawazinuhu, basi yule ambaye itakuwa nzito mezani yake ya mambo mema, basi faulaika, basi watu hao humul muflihuna, ndiyo watakaofaulu. Waman khaffat mawazinuhu, ama yule ambaye mezani yake itakuwa ni nyepesi katika mema, imekuwa nzito kwa mabaya, faulaika alladhina khasiru anfusahum, hao ndio wale ambao wameshaziangamiza nafsi zao wao na watu wao vile vile. Au kama qala Allah subhanahu wa ta'ala fi tilka alaya. Kwa hivyo waqala ta'ala, tena Mwenyezi Mungu akabainisha waziwazi kwenye Qur'ani katika tofauti ya mtu baina ya binadamu mwema na mbaya, akasema la yastawi ashabun nari, hawawezi kuwa sawasawa watu watakaohukumiwa kuingia motoni, wa ashabul janna, na watu wa peponi. Kabisa mambo yao kule yako tofauti. Watu wa motoni watafika pahala mpaka watataka kumsaada kwa watu wa peponi kutokana na hali watakayokuwa nayo. Manake hali yenyewe la yamutu fiha wala yahya, hawafi udhia ukesha wala hawana uhai wa kujulikana kwamba mtu anahuika. Na ni kwamba chakula cha watu wa peponi kiko vingine na chakula cha watu wa motoni kiko vingine. Watakwenda mpaka wataka msaada, an afidhu alaina min alma, jamani nye, kama we mwanangu nawe nimekutoa kwenye mgongo wangu mimi, ndo ushabahatika wewe, umekaa huko, mie baba yako unijali mimi we?
An afidhu alaina min almai, wanangu nye, tumiminieni basi katika maji ya kunywa angalau yatokayo huko, au mimma razaqakumullahu, au katika ile riziki ambayo nyinyi Mwenyezi Mungu anakuruzukuni. Tofauti iliyoko baina ya watu wa peponi na wa motoni, basi wale watu wa peponi watawajibu wawaambie, inna Allaha haramahuma ala alkafirin, watu watakaoingia peponi ndio watakaofuzu. Allahumma ja'alna min haula. Wa qala ta'ala, Mwenyezi Mungu akasema tena katika aya nyingine, afanaj'alul muslimina kalmujrimin. Tuko bado katika binadamu tu kwanza, hatujaondoka, kisha baadaye tutaondoka katika binadamu tujaribu kutazama uzuri na ubaya katika vitu vingine ambavyo tumevitaja mwanzo wa mada yetu. Mwenyezi Mungu anauliza, afanaj'alul muslimina, oh, mnashangaza pale mlipodhani binadamu kwamba ufanye ufanyalo halafu unatarajia kwamba Mwenyezi Mungu atakuachia hivi hivi. Hivyo sisi tuwafanye Waislamu sawa sawa na waovu. Malakum, mmefikwa na nini? Kaifa tahkumuna, ndo mnahukumu vipi hapa? Hapa Mwenyezi Mungu amezungumza maneno hayo katika sura Nuni vile vile, afanaj'alul muslimina kalmujrimin malakum kaifa tahkumun, au katika sura At-Turi vile vile. Kwa hivyo Waislamu wana hali yao na vile vile mujrimina wana hali yao vile vile. Ati la kusikitisha, yuko mwanamke wa Kiislamu ati kartadi kendo kafirini hivi, anamliza mama yake, analia tu analia tu, na kuwataka Waislamu, jamani semeni naye, jamani semeni naye, mwanangu katoka tumboni mwangu huyu mie. Anartadi atikenda katika unasara. Akiulizwa tupe hoja ya kwamba wewe chaguo la akili yako limeona kwamba unasara ni bora zaidi na Uislamu kwamba umeukataa, tupe hoja, tutajie ubaya uliouona katika Uislamu na tutajie wema uliouona katika Ukristo. Mwanamke anasemaje? Anasema mimi bwana nimeumwa sana, na nimeumwa miaka na miaka, na nimeharibu pesa nyingi, na nimepoteza wakati mrefu, sikupata mafanikio yoyote. Uangalie mtihani wako Muislamu katika maradhi hayo. Kuna mtu sasa hivi kishatadi kwa ajili ya kuumwa tu. Haya, tena anasema siku moja usingizini mwangu nimeonyeshwa, nimeambiwa wewe maradhi haya huwezi kupona haya mpaka ubadilishe mila ulionayo hii, toka katika Uislamu, dini hii si dini, na uingie huko kwenye Ukristo. Anasema moja kwa moja nikaamua kuokoka, na hivi sasa hivi mwenyewe anajiona ameokoka, akaingia kwenye unasara, akabatizwa kwa maji maalum. Mtihani wa Mwenyezi Mungu sasa, tokea siku alipoingia katika unasara mzima mbichi. Sasa anasema hoja yangu kubwa mimi ni kwamba tangu kuingia katika dini hii mimi ndo sasa siumwi tena, hamna la kuniambia nyie. Oh, kwani uzima na maradhi ndio dalili ya kwamba pahala ulipo ndio pahala papo ni sahihi? Na unadhani kwamba maradhi kitu kibaya tu? Hebu soma uzuri Uislamu, Muislamu, tega sikio tukupe haya mambo yafuatayo. Mwenyezi Mungu anasema katika hadithi al-Kursi al-Jalil, wakati umo katika jitihada zako za kuchagua zuri na baya, pala pagumu hapo we. Ndio maana ukaona mpaka waalimu maskulini ukipewa pepa mtihani, swala lako loulizwa mna zuri mle mle na jawabu baya limo mle mle, unaomba uchague hapa, unaona nini wewe? Unapimwa ile akili yako, na Mwenyezi Mungu ndo aloanza mwanzo kuwapima viumbe vyake akili zao, alafu anawatizama, hivi kweli namna nilivyowaumba mie viumbe vyangu na akili niliyowapa, hivi kweli wanaweza kwenda upande kwenye akili ile? Na wangojea siku ya kiyama waje wanambie kwamba hii akili niliyokupa imepunguza nini, hata ukachagua huku ulikochagua wewe, kitu gani kimepungua humu? Basi fahamu vizuri, Mwenyezi Mungu anasema katika hadithi al-Qudusi al-Jalil, kama utaona kwamba labda kuumwa kwako Ndio sababu ya kwamba wewe uko katika pahala pabaya, si sahihi, palka batili. Na pengine ukaona mbona watu wazima, mbona wabichi na wanafanya wanaoyafanya, hata Mungu pengine hawamjui. Usije ukaona kwamba dalili ni ile. Mwenyezi Mungu anasema la ukhriju abdan min ad-dunya. Fahamu vizuri mambo haya. Mwenyezi Mungu anasema mimi simtoi mja katika dunia hii kwa kumuondoa, kuchukua roho yake. Wa uhibbu an arhamahu, na huku nataka nimrehemu, nampenda mja wangu huyo kweli kweli, simuondoi kwanza. Na bila shaka kwa kuwa ni binadamu atakuwa na mazuri kafanya na mabaya vile vile. Basi Mwenyezi Mungu mwenyewe katika mapenzi yake, mahaba yake kwa kumpenda mu'min, anasema simtoi kwanza mja katika dunia hii, wa uhibbu an arhama, na mimi napenda kumrehemu, hatta uwafiyahu, mpaka kwanza nimlipe mu'mini huyo, bikulli sayiatin, kwa kila ubaya, kana amilaha, ambayo yeye ubaya huo alikuwa akiufanya, lazima nimlipe kwanza. Nimlipe nini? Nimlipe sukuman fi jasadihi, maradhi katika mwili wake, nimpe kwanza, kile ni kilipo rasmi. Wal maradhu yaghfiru dhunub, na Mtume kasema maradhi yanakufutia madhambi. Usije ukaona kwamba kitu kibaya moja kwa moja tu, ile pengine Mwenyezi Mungu usingemtaja mpaka ulipowekwa kitako kidogo kwanza hivi, nipo sipo. Habu sema leo, nasemaje? Hichi kidole ni kimoja tu kinachokuuma leo, mpaka standi imekuwa tabu mkono kushoto. Kukoga mwili wako mwenyewe sasa hivi huwezi kukoga sawa sawa. Kidole kimoja tu, vimebakia vinne katika mkono mmoja unavyo, lakini kimoja kifanye kazi, basi mkono mzima ufanye kazi. Basi Mwenyezi Mungu anasema mpaka nimlipe ubaya aliofanya, suqman fi jasadihi, nimlipe ugonjwa, yani maradhi katika mwili wake, au iktaran fi rizqihi, au nimpe ufakiri katika riziki yake, nimzuilie kidogo kipato chake, labda atanijua ni nani mimi. Maana mambo yakaenda sawa sawa, lakini ile uchaguzi wake mtu anakuwa kachagua vibaya. Basi walijiona hasa watu waliokuwa wakimtukana mtume, waliokuwa wakimtamkia mtume salamu ambayo haikuwa salamu, lamu wakiondosha, wakimwambia mtume wa Mungu asamu alaika, yani mauti juu yako. Salamu maana ni mauti, ufilia mbali wewe, unatuletea balaa ile. Basi mtume akapewa na Mola wake kwamba hawa wanakutakia mauti hawa. Jawabu yao hawa, usiwaambie wa alaikumus salam, waambie wa alaikum, na juu yenu iende vile vile laana hiyo na kuniombea ubaya huo, waambie wa alaikum. Mfanya mara ya kwanza watu, fanya mara ya pili watu, na wenyewe wakisema laula yuadhibuna Allahu bima naqul, kwa nini Mwenyezi Mungu atuadhibu kwa tunayosema? Basi huyu mtume wake tumtakia mauti, mbona tuadhibu? Wengi wanachagua kwamba kule kusalimika katika maovu ni kwamba labda njia ni sahihi walionayo, na kama si sahihi tungepigilia mbali mara moja. Bila shaka bwana, haya bwana anafaa bwana. Laula yuadhibuna Allahu bima naqul. Jawabu iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu, hasbuhum jahannam, utawatosha moto wa jahannam, wa bisal masir, na ni marejeo mabaya sana mtu kurejea motoni. Hasbuhum jahannam yaslaunaha wa bisal masir, watauingia na ni katika marejeo mabaya sana kuingia mtu motoni. Kwa hivyo simtoi mja wangu duniani hata uwafiahu, mpaka kwanza nimlipe yeye, bikulli sayiatin, kwa kila jambo baya, kana amilaha, alilokuwa kilifanya duniani, nimpe sukuman fi jasadihi. Unapopewa maradhi katika mwili wako, moja kwa moja akili yako yende kwamba Mwenyezi Mungu ananisafisha. Tena useme alhamdulillah. Kwenye ugonjwa wako umtaje Mwenyezi Mungu zaidi. Dua ya kuomba upone maradhi yako, naam, kwa sababu maisha yako yashaingia kwenye matatizo makubwa. Una watoto takuhangaikia, unaumwa, umuombe Mwenyezi Mungu akuondolee, lakini ujue yale maradhi yale yameletwa kwako kama ni kilipo cha baba ya fulani, yameonekana hayalipiki mabaya yale, isipokuwa duniani upewe maradhi. Sukuman fi jasadihi au ikhdaran fi rizqihi, au mkadirio wa upungufu katika riziki yake mtu, au musibatan fi badanihi, au mtu apewe msiba fi madanihi, katika mwili wake, au waladihi, au mwanawe, au malihi, au mali yake tu.
Kuna pahala inapotea, kuna pahala unaibiwa, kuna pahala yaingia moto, alimradi kuna maafa mbalimbali. Yale yote Mwenyezi Mungu ameweka maalum, anataka akuchukue sasa, akuondoshe duniani hali ya kuwa ni safi, huna kitu. Mwenyezi Mungu anasema fa idha baqiyat lahu sayyi'atun ba'da dhalika, endapo litabaki ovu moja halikusafika baada ya mitihani yote kupewa mtu hii, maradhi katika mwili wake, mtihani kwa mtoto wake, mtihani kwa mali yake, mtihani kwa mtu wake yote ule. Sasa aliyebakia kosa halikutoka jingine kubwa mno, halikusafika kwa yote hayo. Mwenyezi Mungu anasema fa idha baqiyat lahu sayyi'atun, endapo litabaki kwa mtu huyo aliyekuwa ni mwema, Mwenyezi Mungu anampenda, limebaki ovu moja halikufutika, Mwenyezi Mungu anasema shaddadtu alaihi sakarati lmauti, nampa ugumu wa sakarati lmauti. Sasa ndo anaondoka kimwisho mwisho, lazima aonje sakarati lmauti ngumu mno, kwa sababu kuna kitu fulani akiondoka katika kumfutia madhambi yale. Hatta yalqani, ili akutane na mimi, kayaumi waladathu ummuhu, kama siku aliyomzaa mama yake, hana kosa hata moja. Shaddadtu alayhi sakaratul maut. Na sakaratul maut, naam, ni kinywaji ambacho kina uchungu fulani. Ikotoshe kwamba kina uchungu fulani, hata mtume wa Mungu khairu khalqillahi, aliyembora kuliko viumbe vyote vya Mwenyezi Mungu, hata yeye kufika pahala atamke subhanallah, inna lilmauti la sakaratun, ametakasika Mwenyezi Mungu, hakika kwa ajili ya mauti kuna kinywaji maalum kichungu mno. Kisha akasema huku anaomba kwa Mola wake, Allahumma, e Mwenyezi Mungu, hawin alayya sakarati lmauti, nidhalilishie, nipunguzie kidogo hii sakaratul mauti, kwa hakika sasa hivi kidogo hali yangu ngumu mno. Mpaka mtume wa Mungu anaomba hivyo. Ujue tu kwamba hapo pahala pagumu vile vile. Lakini mu'min kuondoka kwake ni tofauti na kafiri, pamoja na malaika kumteremkia pale, kumtakia wema, kumbembeleza, lakini kile kitu kwa hakika kipo. Kuna sahaba wa mtume akiitwa Amri. Amri huyu alikuwa siku nyingi akisema kwamba simpati mtu anatoka roho mimi. Nikamuuliza kidogo, najionaje? Manake hapa pahala pazito mno hapa. Mtume kasema hawin alayya, sijui pana nini hapa mpaka mtume kaomba dua hii. Ningempata mtu atokae roho nikamuuliza unajionaje wakati wa kufa, anihadithie kidogo, lakini hajampata wa kumuuliza, na akasema waziwazi nini anachokiona. Maana pale pahala pamefungwa, pana pazia moja, walio hai wasijue pale pahala. Siku moja ikawa sasa anaumwa yeye, na anaumwa kweli kweli, yuko katika sakaratil mauti. Mwanawe Abdullah ibn Amr ibn As akamwambia, baba, nakumbuka kwamba ulikuwa duniani katika uhai wako ukitamani umpate mtu anatoka roho umuulize anajionaje katika sakaratil mauti, na ninakuona sasa babangu katika hali kama hiyo. Sasa nisaidie na mimi kunijulisha unajionaje hapo ulipo sasa hivi, nikapate kuambia na watu tupate kumjua Mwenyezi Mungu na tumuogope. Baba, unajionaje? Akamwambia naam mwanangu, leo umenikumbusha mbali kweli, nikitamani mtu nimpate katika hali kama hii nimuulize, na umeniuliza swala kubwa sana, na nitakupa faida kwa ajili yako na kwa ajili ya wenzio. Nakwambiaje, hivi sasa hivi hapa nilipo, ajiduni, najiona mimi. Huyo ni sahaba wa Mtume, mu'min mwema kabisa. Ajiduni, najiona mimi kwa hakika hapa nilipo sasa hivi, kaanna samaa qad intabaqa bil ardi, kama kwamba mbingu na ardhi zimeambatana pamoja na mimi niko katikati yake. Ile dhiki ninayopata sasa hivi, kama kwamba mbingu imeshuka chini, imeshuka imeshuka imeshuka, halafu katika ardhi, na mimi niko katika ardhi hiyo, nikabanwa katikati hapa. Wa ajiduni atanafasu min thuqbi ibra, na najiona sasa ninavuta pumzi katika tundu ya shindano, kwa mbali kabisa, nazipapia papia nizipate, sizioni. Mwanangu, sasa najiona hivyo mimi.
Kwa sababu mbingu na ardhi zimeambatana pamoja. Basi mimi najiona kama kwamba ninavuta pumzi katika tundu ya shindano. Watu wote wanaijua shindano ilivyo. Wanapotaka kutia uzi ili washone, kuna wakati mtu hushindwa kupenyeza uzi kwenye shindano, humwita mtoto, njoo nitilie uzi, na mtu hujitahidi kuutia mate uzi na kuukata kwa mkasi mpaka anafanikiwa kwa tabu kweli kweli kupitisha. Ukisikia kwamba mtu anajiona anapumua katika tundu shindano, ujifanyanishe pale pumzi zile zapita kama uzi unaopita kwenye shindano pale kwa tabu mno. Waajiduni, na ninajiona mimi sasa hivi kaanni usfurun, kama ni kidege kidogo, fi mikhlati zaitin, nimetumbukia katika kikaango cha mafuta ya moto. Mafuta hayo yanachemka chemchem kwa ajili, kwa mfano kuna unga wa dengu pahala ushatengenezwa kwa ajili ya kutiwa kwenye karai mle ufanyike bajia. Hayatakiwi mafuta pale ya mchezo mchezo, mafuta kweli kweli. Na kama kwamba unga ushatengenezwa kwa ajili ya kaimati, unga ule utiwe kwenye karai ipate kuwa kaimati. Na kwa ajili ya vitu ambavyo vimetengenezwa kwa ajili ya kutiwa mle ipate kuwa sambusa. Haiwezi kuwa sambusa mpaka mafuta chemki chemchem. Basi hivi ninavyojiona sasa hivi mimi kama ni kidege nimerukaruka huko nikatubukia ghafla mimi fi mikhlati zaitin, katika karai ambalo lina mafuta ya moto. La astati'u an atira fa anjua, siwezi kuruka nikaokoka na balaa hili. Wala amutu fa astariha, wala sifi udhia ukesha nikapumzika, najiona ninapata tabu tu. Basi haya ndiyo sakaratul mauti. Sasa tumrejee mwanamke yule maskini amertadi kwa sababu ya kuumwa kwake, na anajiona sasa hivi dini alionayo ndio iko sawa sawa kwa sababu ya uzima alionao. Basi uzima bado si neema, ni neema nzuri, lakini kuna uzima ambao unakuwa ni neema, ni uzima ambao mtu unampeleka kuutumia uzima ule katika kumtii Mwenyezi Mungu. Lakini yeye uzima alionao si wema tena, ni uzima ambao kumkufuru Mwenyezi Mungu hauna maana. Uzima ule hauna maana. Kama Mwenyezi Mungu atakubakishia uhai, Mtume Mwenyezi Mungu sallama alimkataza mtu asiombe dua kujiombezea adhabu. Kaingia siku moja Mtume kwa kijana mmoja anaumwa naye taabani, maradhi yamemnyonya katika mwili, ukimtokezea pale kwenye kitanda humuoni hapa na mtu, hapa na mtu kiba, hakuna chochote pale katika kitanda, lakini mtu yupo hai. Mtume anamwambia, hii wewe kijana, kaifa tajiduka, unajionaje sasa hivi wewe? Anamjibu, mimi kwa hakika hapa nilipo akhafu dhunubi, ninaogopea dhambi zangu nilizofanya, na vile vile arju rahmata rabbi, na pia ninataraji rehema za Mola wangu vile vile, labda tansame. Mtume akamjibu huyu kwa kumwambia, la yajtimiani, hayakusanyiki mawili unayotarajia wewe na kuyaogopa, fi qalbi abdi mu'min, katika moyo wa mja wa Mwenyezi Mungu mwenye kuamini, fi mithli hadha almawtin, hususan katika nafasi kama hiyo ulionayo ya ugonjwa. Ugonjwa ukipata bwana, unapomtaja Mwenyezi Mungu, unapoomba dua, dua yako haina pazia, inakwenda moja kwa moja tu. Na kama utaweza kumwambia mgonjwa, omba Mungu, tuombee Mungu, dua ya mgonjwa haina kiziwizi. Basi namwambia Mtume, kwa hakika unajionaje? Akaambia, ninaogopa dhambi zangu na ninataraji kwa ajili ya rehema za Mola wangu. Mtume akamwambia, hayakusanyiki mawili haya, kuogopa dhambi na kutaraji mazuri kwa Mwenyezi Mungu, hayakusanyiki kwenye moyo wa mu'min, hasa katika jambo hilo la ugonjwa ulionao, illa a'tahu Allahu ma yarju, isipokuwa Mwenyezi Mungu atampa mja wake analolitarajia kupata salama, wa amanahu, na atampa amani, mimma yakhafu, katika jambo ambalo analiogopa. Mtume akampa kwamba maradhi yako unakwenda nayo vizuri sana, wewe kwako ni kuweka hofu na kuweka matarajio kwa Mwenyezi Mungu. Sawa sawa kabisa, umefanikiwa uzuri wewe. Kampitia mgonjwa mwingine bwana Mtume akamuuliza, wewe hapo ulipo mbona kimya? Ala tad'u Allah, kwa nini huombi Mwenyezi Mungu wewe? Na dua ya mgonjwa kwa hakika Mwenyezi Mungu anaipokea sawa sawa kabisa, tena haraka haraka, hamwekei baadaye. Unakaa kimya kama hiyo, hali kama hiyo, omba kwa Mwenyezi Mungu. Yule jamaa akajibu, ad'uhu, Namuomba Mwenyezi Mungu, msijekaa kimya hivyo ya Rasulullah, namuomba mie, lakini hali nilionayo nani atanisikia mie kanaomba, hakitoki kitu kwangu mimi sasa hivi. Mtume kamuuliza, kama unamuomba Mwenyezi Mungu, fabima tad'uhu, kwa jambo gani Mwenyezi Mungu unamuomba wewe? Jamaa akajibu, namuomba ningesema hivi, Allahumma, e Mwenyezi Mungu, in kunta mu'adhibi fil akhirah, kama ndo ushaona Mwenyezi Mungu utakwenda kuniadhibu madhambi yangu niliyoyafanya kwa akhira, na kuomba Mwenyezi Mungu akhira niachie, badili yake faajil li al'uqubata fi dunya, nifanyie haraka mimi kunipa mateso hapa duniani, nipige kabisa hapa, kule akhira naomba Mwenyezi Mungu anipokee salama salimini. Mtume kamwambia, fa innaka la tastati'u dhalika, wewe la tastati'u wa lan tastati'a, huwezi na wala hutoweza kuchukua adhabu ya Mwenyezi Mungu akikupa sasa hivi duniani. Usiombe hivyo, usimwambie Mwenyezi Mungu in kunta mu'adhib fil akhirah fa'ajjil li al-uqubata fi dunya, kama ushaona utaniadhibu akhira, nipe kabisa sehemu yangu ya adhabu duniani. Usimwambie Mwenyezi Mungu hivyo, kwani unajua atakupa adhabu gani? Utaweza kuistahimilia adhabu hiyo? Mwenyezi Mungu mambo makubwa hivyo. Walillahi almathalu al'a, Mwenyezi Mungu ana mfano mkubwa mno. Unajua atachokupa hapo atakupa nini? Usije ukavunja imani yako hapo kitandani dakika za mwisho kwa hilo tulokupewa. Pametokezea wakati muadhin anaadhini miaka na miaka, alipokuwa katika sakarati mauti, akawaambia watu wamletee mashaf. Watu wamefurahi katika mashafu mgonjwa leo, katika mashafu mgonjwa leo, wanaona kwamba atamalizia uhai wake katika uzuri wa mwisho. Kapelekewa mashafu. Alipopelekewa mashafu, naudhu billahi min dhalik, alinyanyua msahafu hivi akawaambia, mliohudhuria mnauona huu, ushhidukum, basi mimi nakushuhudishieni nyinyi nyote mlioko hapa, bi anni bari'un min hadha alkitab, kwamba mimi niko mbali na kitabu hichi, tupilia mbali kule. Anamaliza maneno yake na Mwenyezi Mungu pale akamwambia, wewe twende zetu sasa hivi. Unjui nani mimi wewe? Ile anamaliza tu, malakul mauti akachukua roho. No. Waliohudhuria mauti yale ya mwenzao yule wamebabaika, hasa wakijua mwenzao kaadhini miaka na miaka msikitini, itakuwaje aondoke namna kama hii, kukataa Qur'an? Mambo makubwa sana haya. Ilibidi uende ukaulize kwa waliohusiana na yeye. Walipoenda kuulizwa, basi jawabu ilitoka pale kwamba kama mmetaka ukweli ulivyo tukwambie, lakini hii ilikuwa ni siri kubwa. Tulikuwa tunaona haturuhusiwi kutoa aibu hii kwa mwenzetu, lakini naona ili wapate faida watu wengine, mwenzetu huyu tumesema naye sana tena sana, aache mtindo alionao, hakuacha mpaka kufa kwake. Mwenzetu huyu alikuwa akipenda kuangalia aibu za watu. Nyumba ni siri, nyumba kunga, mauti ya kunga unga, imeitwa nyumba, ikatiwa milango na madirisha, na wakazi wa ndani wakaeka mapazia katika madirisha. Kwa nini? Liliyomo ndani haruhusiwi, yaliyoko nje hahusiki kuliona mpaka apige hodi. Na Mwenyezi Mungu anasema mtapoingia katika majumba ambayo si yenu, basi msiingie, fala tadkhulu hatta tastanisu ala ahliha, mpaka mpige hodi kwanza, watusallimu ala ahliha, na kuwatolea salamu wakazi wake ndani mle. Sio unajitoa makamo wako tu mle. Sasa Waislamu wako tofauti na waliokuwa Waislamu tofauti. Waliokuwa si Waislamu, anaingia mtu kwa nyumba sio ilikuwa si yake hivi hivi, amna hodi chochote kwake, jambo la kawaida tu. Lakini Muislamu ana mafunzo maalum kapewa. Ndio maana mada yetu la yastawi alkhabithu wat-tayyib, hayawezi kuwa sawa mazuri na mabaya. Walau a'jabaka kathratul khabithi, hata kama utakudanganya wingi wa ubaya. Fattaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu, ya ulil albabi, enyi watu wenye akili timamu, la'allakum tuflihuna, ili mpate kufaulu. Sasa wakasema kwamba mwenzenu alikuwa na tabia ya kuchungulia madirishani mwa watu. Tumesema naye usiku wa manane halali huyu. Anafika wakati mpaka anajifanya yuko kazini akifumwa, na anatoka hana raha, achukue nguo, nguo zimejaa rangi, Zimejaa chokaa, anaweka na ngazi, akitokezewa pale anasema yuko kazini, anapiga brush ati. Kumbe yuko dirishani anawakashifu watu kwa mambo walionayo. Watu wamejenga nyumba na milango na madirisha, yeye anaona kila kitu. Ukipishana naye kisha kuchora zamani, anakucheka tu na anakujua kila kitu chako anakijua. Basi siku ya kufa kwake aliagizia msahafu uletwe na akaunyanyua na akasema, mimi niko mbali na kitabu hichi, roho imetoka, hali imekuwa ni maisha mabaya. Ndiyo maana Mtume Mwenyezi Mungu akasema, la yatamannayanna ahadukumul mauta, asije akatamani mmoja wenu mauti kabisa, isimpitikie kuomba kufa. Lidhurrin nazala bihi, kwa sababu kuna dhara imemteremkia, hana raha tena ya maisha. Ya Rabbi Mwenyezi Mungu uniondoe tena dunia. Hapana, usiombe hivyo. Huwezi kujua unakokwenda, unakwenda katika pahala gani utafikia. Huwezi kujua Mwenyezi Mungu kisharidhika na wewe au Mwenyezi Mungu ameghadhibika na wewe. Muislamu anatakiwa awe na hofu na tamaa. Yad'una rabbahum khawfan wa tama'an, sifa yao Waislamu ni kwamba wana hofu, wanamwomba Mola wao huku wana hofu na tamaa iwepo. Tamaa tupu bila hofu ni kufuru kubwa, maasi makubwa, na kuweka hofu tupu haina tamaa vile vile ni makosa makubwa, dhambi kubwa mno. Uwe katikati Muislamu baina ya hofu na kutumai. Mtume anasema la yatamannayanna ahadukumul mauta lidurrin nazala bihi, asije akatamani mmoja wenu mauti kwa sababu ya dhara iliyomfikia. Fa in kana la budda mutamanniyan, tuseme kwa mfano hapana budi kafika pahala lazima atamani mauti kwa hali alionayo, basi faliyakul, na aseme Allahumma, e Mwenyezi Mungu, ahayini, nihuishe mimi, idha kanatil hayatu khairan li, utapokuwa uhai una faida na mimi, nitakutii, nitakuamini Mola wangu, nitafanya mema, nitamrisha wema kwa Waislamu wenzangu, nitakataza mabaya, watafaidika Waislamu na ilmu yangu. Uhai kama huo unataka mtu auombe. Idha kanat alhayatu khairan li, utapokuwa uhai ni bora kwangu mimi. Lakini watawafani, na ninakuomba Mola wangu unichukue unifishe, lakini kwa sharti, idha kanatil wafatu, yatapokuwa hayo mauti kama kufa kwangu, khairan li, kutakuwa na khairi na mimi, na mauti yatakuwa na khairi kwa mtu endapo mauti yale akiondoka duniani amesamehewa kwa Mwenyezi Mungu, atamuingiza peponi badala ya kumuadhibu kwenye moto wa Jahannam. Ama kwa hakika mtu akanapata hayo, basi anaweza kaomba kama itakavyokuwa. Dunia si kitu kizuri wala si jema kuliko akhira, haifui dafu kabisa dunia. Lakini usikate tu, Mwenyezi Mungu nipe mauti, Mwenyezi Mungu niondoe, au ukahamaki ukaanza kujikomeza vidonge vya chloroquine 18 30 kwa kutaka mauti ya mbio mbio. Huwezi kujua huko Mwenyezi Mungu amekuandalia nini. Ile binafsi ya kujidhulumu tu nafsi yako wewe kwa kumwona Mwenyezi Mungu baada anachelewa kumtia makosani, hapa peke yake pana kufuru kubwa, Mwenyezi Mungu atakuadhibu sana. Au kuona ujirembee katika ghorofa ujiachilie kwa Mwenyezi Mungu, labda mpaka lini, mpaka lini atakuondoa, basi kwa hakika unafanya kosa kubwa sana. Huwezi kujua utapokelewa vipi uendako. Useme katika dua yako kama unaomba, Allahumma ahyini idha kanat alhayatu khairan li wa tawaffani idha kanat alwafatu khairan li. Kuna uhai ambayo ni bora kwako utaufanyia mema, na kuna ni uhai ambao ni mbaya sana kwako ukiwa nao, kwamba uhai wako unaufanyia maovu tangu asubuhi ukiamka mpaka unalala. Uhai kama huo mbaya sana huo, bora mtu asiwe nao. Uhai akipewa mtu ni uhai ambao unampatia thawabu, sio uhai ambao unampatia dhambi tokea asubuhi mpaka usiku. Hapa kasema mtu, hapa kaiba, hapa katumia madawa ya kulevya, ima kamuuzia mtu au katumia yeye, hapa kasema uongo, kamfungisha mtu jela. Hapa kwa hakika uhai kama huu hauna ladha yoyote, hauna faida yoyote. Na vile vile kuna mauti ambayo ni kheri na mtu kwamba atasamehewa dhambi zake na kutoa peponi, na kuna mauti ambayo ni hatari na mtu kwamba anaingia kwenye adhabu kubwa zaidi kuliko ya kidunia. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amesema katika kuweka tofauti baina ya ubaya katika binadamu watu na wema, na ubaya na wema, anauliza afanaj'alul muslimina kalmujrimina, Hivyo watu wanadhania tuwafanye sawa sawa Waislamu na waovu wawe sawa sawa. Malakum, mmefikwa na nini binadamu? Kaifa tahkumuna, vipi mnahukumu hapa kwa hayo? La yastawi alkhabithu. Sasa tunatoka kwa binadamu tunakwenda katika matendo. Vile vile hayawi sawa matendo mema na matendo mabaya. Mola wetu mtukufu kwa kutujua alivyotuumba na kutujua lenye faida na sisi na kulijua lenye hasara na sisi, basi ametufundisha vizuri sana kwenye kitabu chake kwa kutofautisha baina ya wema na ubaya. Msikize Mwenyezi Mungu mtukufu. La yastawi alkhabithu wat-tayyibu min al-a'mali, hayawezi kuwa mazuri na mabaya katika mambo ya matendo. Vile vile imetofautiana matendo. Uyajue matendo yepi ni mema na uyajue matendo yepi ni mabaya. Matendo mema lazima yatakupeleka katika wema, hata kama ulifika pahala mpaka ukakata tamaa ukaona hapa sivuki tena, wewe endelea na wema tu. Mwenyezi Mungu anakutazama tu, anakupima tu. Kuna wakati masahaba wa Mtume na mtume wao walisema mata nasrullahi, itafika lini nusra ya Mwenyezi Mungu? Waliona kwamba mashaka tamaa, kitakiwacho pale ni wema tu, wema tu. Ala, Mwenyezi Mungu akawaambia tambueni, inna nasrallahi qaribun minal muhsinin, nusra ya Mwenyezi Mungu iko karibu kwa watendao mema, lakini karibun liman lilmuhsinina, iko karibu kwa wafanyao mazuri. Nyie subirini kidogo tu, na Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wenye kusubiri. Ilifika wakati mpaka mtume wa Mungu, hata yakula rasulu walladhina amanu ma'ahu, walisema mtume na walioamini, mata nasrullahi, itafika lini nusra ya Mwenyezi Mungu? Mtu afika mpaka kurtadi kwa sababu nini? Dhiki alionayo. Ala, tambua, inna nasrallahi, hakika nusra ya Mwenyezi Mungu karibun, ikaribu mno, minal muhsinina, kwa wale ambao ni watenda mema. Lakini nusra ya Mwenyezi Mungu karibu sana na wewe. Sasa basi, katika kutuwekea tofauti Mwenyezi Mungu katika mambo ya matendo, matendo sasa basi hayawezi kuwa mazuri mabaya na mazuri. Mwenyezi Mungu anasema wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a. Kama ukijua mwanadamu anaosema haya ni Mola wako aliyekuumba, hayawezi kuwa sawa mazuri na mabaya. Idfa billati hi ahsan, hebu nipime mja wangu kwamba nimesema kweli hapa au nimeropokwa ovyo tu au nakupeleka kwenye hilaki. Mimi nakwambia idfa billati hi ahsan, lipiza kwa yale yaliyo mazuri kutokana na ubaya ambao umefanyiwa na binadamu wenzako. Lipiza mazuri. Jambo gumu sana hilo, lakini nataka unijue kwamba kweli mimi nimeambiwa na Mola wangu mwenye kujua kila kitu. Nakwambiaje? Wala tastawi, wala hayalingani yakawa sawa, alhasanatu, jambo zuri, wasayia, wala sayia, wala jambo baya. Kutokana na ukweli huu, idfa billati hiya ahsan, lipiza kwa lile ambalo ni jema kutokana na ubaya ambao umefanyiwa. Nakupa ahadi, fa idha alladhi, utakuja kutahamaki yule ambaye bainaka, baina yako wewe, wa bainahu, na baina yake yeye, adawatun, kuna uadui mkubwa mno, pengine ilikuwa msizikane kabisa, asande mtu mazikoni kwa mwenziwe. Siku moja utashtukia kwa kweli huu. Nakwambia idfa billati ahsan, jitahidi kulipa wewe kwa jambo ambalo ni jema, usije ukavunja moyo wako kwa sababu hii hata salamu yangu pia kuitikia hataki. Nimfanyeni kiumbe huyu mimi, lakini ili akiniona tu anageuza uso na hivi na hivi. Mola wako ndo anaokwambia idfa billati hiya ahsan, lipiza kwa lile ambalo ni jema. Fa idha alladhi, utakuja kutahamaki siku moja, alladhi bainaka wa bainahu adawa, yule ambaye baina yako na baina yako yeye kuna uadui, mwache na ujinga wake, utamshtukia siku moja kegeuzwa moyo wake. Kaannahu waliyun hamim, kama kwamba yeye ni jamaa yako wewe wa kukufia uchungu, yuko tayari sasa kufa uchungu, hataki ile kufikwe na jambo lolote baya. Lakini hayo wewe huyajui, hujui jambo litakalotokezea kwako wewe hata kwa dakika 5 mbele yake. Mwenyezi Mungu analijua hata kwa miaka 3 utafikwa na nini. Na Mwenyezi Mungu ndo alozuia nyoyo za viumbe vyake, azuia yeye.
Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama siku zake za mwisho mwisho alikuwa na dhikri kubwa moja akiitumia sana, akisema ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinika, ewe mpinduaji wa nyoyo, uthibitishe moyo wangu katika dini yako, nisiondoke katika dini, nife na dini yako Mwenyezi Mungu. Ya muthabbit alqulub, ewe mwenye kuthibitisha nyoyo vile vile, thabbit qalbi ala dinika, uthibitishe moyo wangu katika dini yako. Bibi Aisha radhiallahu anha siku hiyo akamuuliza Mtume wa Mungu, naona siku hizi umezuka na dhikri hii kutwa kucha, si mchana si usiku, uko njiani unafanya kazi zako, alimradi wewe umo tu. Ya muqallibal qulubu thabbit qalbi ala dinika, kwani wewe si yule ambaye kad ghafara laka Allahu ma taqaddama min dhanbika, ameshakusamehe Mwenyezi Mungu yale yote ambayo yametangulia katika madhambi yako, wa ma taakhara, na yale ambayo yamechelewa yatakuja baadaye, ni kwamba utasamehewa. Sasa naona wewe una hofu ya nini kama mtu kama wewe ushapata heshima kama hiyo, nafasi kama hiyo? Basi Mtume alimjibu, afala akunu abdan shakura. Sasa kama nishaambiwa hivyo, mimi nisiwe mja wa kushukuru? Au ndo niache hapa kumtaja Mwenyezi Mungu na kumuomba? Hapo ndo pahala pa kushukuru zaidi mimi, na hofu yangu iko pale pale, kwa sababu inna quluba bani adama jami'an, hakika nyoyo za binadamu zote, fi isba'aini, viko katika ndole mbili, min asabi'i rahmani, katika vidole vya Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma. Anavijua mwenyewe Mwenyezi Mungu vidole hivyo, huwezi kupiga mshabaha. Lakini hayo maneno kayatamka Mtume anaojua lugha ya Kiarabu sawa sawa, katamka hivyo hivyo. Yukallibuha, anasema kakalbin wahidin, nyoyo za viumbe wote duniani kama moyo mmoja tu. Yukallibuha kaifa yashau, anaugeuza moyo huo au nyoyo hizo apendavyo. Anaamka asubuhi mtu mu'min, mngojee magharibi, anakufuru pale pale. Hajesha bado, hajaumbwa, hajafikwa na mtihani bado ambao ndio utakaomsalitisha katika ubaya. Kuna mtu pengine mtihani wake ilikuwa ni ufalme tu, siku zote alipokuwa raia tu alikuwa sawa sawa kabisa, lakini siku alipotawalishwa ukubwa ufalme, siku ile moja kwa moja alimkataa Mola wake na alifanya kufuru kubwa sana na akawadhuru viumbe wote. Pengine mwenye mtu hajaona pesa bado, anasikia tu kuna pesa, kuna pesa, lakini siku atokamata mtu kitita, siku ile ndo mtihani wake ile, ni kwamba anakufuru moja kwa moja. Kuna mtu uchamungu wake hajafitinika bado na mwanamke, siku ambayo atapambana na mwanamke kumfitini, basi moja kwa moja anafitinika. Na kuna mwanamke hajafitinika bado, pengine fitna yake kubwa ilikuwa ni mume tu, ni mwanamume tu. Yaweza kuwa mume huyo ni mume wa ndoa au ni mwanamume tu, basi mara kwa moja, mara moja mtu hufitinika, ikawa mtihani wake ni yule mwanamume tu. Na mwingine hajafitinika bado, yuko kwenye taa ya Mwenyezi Mungu, hajapata mtoto bado, ngoja apate mtoto. Akishapata mtoto, mara moja anaingia kwenye fitna kubwa mno. Mwenyezi Mungu alikuwa akiwacheki manabii wake, je, wako pale pale au washafitiniwa kwa neema alizowapa? Alipompa Nabii Ibrahimu Mwenyezi Mungu mtoto Nabii Ismail katika umri uliopindukia miaka 100, umri ambao alikata tamaa kwamba hatozaa tena, Mwenyezi Mungu akampa mtoto. Alipompa mwana, Mwenyezi Mungu anataka kuhakikisha kwamba mtume wake ni khalilu vile vile wa Rahmani, ni kipenzi wa ndani wa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, au keshaharibika kwa sababu ya mwanawe. Kuna watu wanaharibika kwa sababu ya watoto tu, na afanye atakavyo mtoto, mtoto hana kosa tena. Mtoto huyo ni sababu ya kumwachisha mtu dini ya Mola wake. Kwa ajili ya mtoto huyo inabidi aibe, inabidi aseme uongo, inabidi akope asilipe. Kwa kuwa nini? Ana mtoto hivi sasa, na sikukuu inakuja, sikukuu inakuja, inabidi akikopa alipi tena. Mwenyezi Mungu akataka kumjaribu mtume wake, akampa mja mwanawe. Ukiitazama amri kwa hakika utaona haingia akilini. Vipi mtu amchinje mwanawe? Na mtoto wenyewe kampata wakati gani? Katika miaka 100 zaidi. Si kama wengine alikuwa nao, labda walimfia tu, ndo kwanza hajapata hapo, ndo huyo huyo. Unadhania mtu kama binadamu wa kawaida akiwa miaka mingi amestruggle, amepapatika kuhusu mtoto, kafanya kila aina ya dawa na kenda kwenye kila aina ya maombi kuombewa, hajafanikiwa bado. Unadhani siku ataanza kuchukua yeye ujauzito mwanamke huyo au mwanamme kahangaika ataka mtoto mwanamme, wote wanao ile wanawake, Yuko tayari kufanya lolote lile ili apate mtoto mwanamume mrithi wake. Unadhania wewe siku ya kuja kuambiwa yeye mama watoto wake huko labor room theater ameshajifungua na anaambiwa bahati yako nzuri safari mtoto wa kiume, unadhani atakuwaje pale wakati ule? Ile furaha yake itakuwa kumchania nguo, anaweza kufanya jambo la kumdhuru pale pale, anaweza katoka mabia huyo mpaka baharini, akajirushilia mbali baharini, mauti yako pale pale na kuogelea hajui. Hii ni katika aina ya furaha ambayo mtu pindi akipata jambo ambalo alikata tamaa kwamba atalipata. Sasa Nabii Ibrahim kampata mtoto, Mola wake anamwambia mchinje mwanao. Ni mchinje mwanangu. Na kila akisinzia, kila akifumba jicho anaona ni hayo hayo. Anafika malaika Jibril anamwambia amri iliyopo ni kwamba mchinje mwanao. Au anajiona waziwazi usingizini kwamba yumo kwenye kumchinja mwanawe. Akizindukana anashtuka sana. Mambo gani haya? Hata siku moja ikabidi aone leo ndo leo mimi nitakosea, cheo changu kwa Mwenyezi Mungu kitaharibika. Unajua wewe najaribiwa hapa mimi. Huu mtihani huu. Kwani mtoto kanipa nani mimi? Kanipa Mwenyezi Mungu. Na akichukua Mwenyezi Mungu kitu hichi anachukua nani? Anachukua Mwenyezi Mungu ambaye kitu chake mwenyewe. Lillahi ma akhadha, akasema Nabii Ibrahim, Mwenyezi Mungu atachokichukua, walahu ma a'ta, na aliponipa alinipa chake. Alipotoa katoa kitu ambacho chake mwenyewe kanipa mimi. Sasa mimi nishaonja, nishatumia siku mbili tatu, kaamua Mwenyezi Mungu sasa hivi nimchinje, achukue ya mwanangu, itabidi nifanye jambo hili. Ndipo alipomwambia mwanawe ajitayarishe, achukue kamba kamba, achukue jisu kubwa sana. Nabii Ismail hakuwa akijua anapelekwa wapi wala gani, kakusanya haraka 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 haraka, tayari baba. Akamwambia basi twende tuelekee kule milango ya maeneo ya Mina na kazi maalum ndio kufanya. Akiona labda kutafuta kuni au labda kuna kitu kadhaa kadhaa, hakujua baba yake lazima gani. Kufika katika maeneo ya Mina alolifanya Nabii Ibrahim, kila mmoja atatakiwa aipate imani maalum ya kukumbuka kwamba kuna mtihani Mwenyezi Mungu atamfanyia kwa kitu akimpa, kisha kwa kitu hicho ataka Mwenyezi Mungu ajue imani yake ikoje. Nabii Ibrahim, Mwenyezi Mungu alisema wa idh bitala Ibrahima rabbuhu, kumbuka alipomjaribu Mwenyezi Mungu Nabii wa Ibrahim mtume wake, alipomjaribu kwa mitihani mingi, bikalimatin, kwa maneno mengi magumu, kufika mpaka kumchinja mwanawe, faatammahunna, lakini yeye akatimiza maneno yote hayo. Qala, alipotimiza Mola wake akamwambia inni ja'iluka linnasi imama, mimi nakufanya wewe Ibrahim kwa watu wote duniani kuanzia sasa ni kiongozi wao. Kafaulu mtihani. Kafika Mina pale, akamwambia mwanangu, kwa hakika mimi sikuwa na kazi yoyote ya kamba hizo na jisu hilo, isipokuwa nimekuita hapa mbali na mama yako. Inni ara, mimi huwa ninaona kila wakati. Akatumia fi'il madhi, nani fi'il mudhari, ara, naona, kwa maana kila nikisinzia. Katumia Mwenyezi Mungu fi'il mudhari kwa maneno ambayo katumia Nabii Ibrahim kumwambia mwanawe, inni ara, mimi huwa ninaona kila wakati, fil manami, katika usingizi wangu huwa ninaona, anni adhbahuka, kwamba mimi nakuchinja wewe. Fandhur madha tara, sasa angalia mwanangu, nini unaona na wewe vile vile. Ukithibitisha basi tabidi hii Mungu. Nabii Ismail hali ya kuwa ni mtoto mdogo, ndo kwanza anainukia nukia, hata hajafika baligh, lakini mtoto tayari akutumwa dukani, lete hichi, fanya hivi, chukua kamba, twende mia kule. Mtoto ambaye anatumika sasa, ni wakati wa kutembea naye. Mwenyezi Mungu anasema falamma balagha ma'ahu sa'ya, alipofika umri wa kutembea naye, ndo wakati mtu anafitiniwa zaidi na mwanawe wakati ule ule uchangane kule mambo ya mavi, mikojo, kukogesha, kufanyaje, yashaondoka yale. Sasa mtoto kafikia hali ya kutumwa. Wakati huo ndipo alipoambiwa ya kwamba kamchinje mwanao. Falamma balagha ma'ahu sa'ya qala inni ara fil manami anni adhbahuka. Nabii Ismail akajibu, ya abati fa'al ma tu'mar, Mola wangu, baba yangu we, hiyo ni amri Mola wako amekupa. Mitume hawaoni jambo usingizini, hilo linakuwa ni wahi, ile ni wahi. Kwa hivyo if'al ma tu'mar, fanya lile ambalo umeamrishwa na Mola wako. Na mimi kwa upande wangu, satajiduni insha Allahu, utanikuta mimi akipenda Mwenyezi Mungu, minasabirina, ni miongoni mwa watakaovumilia mtihani huu, sitofanya ukaidi wowote. Amri ya Mwenyezi Mungu hii. Tutakutana baba huko tunakokwenda yaumul qiyama, amri tekeleze. Lakini baba, jambo moja nitakuomba, Kule nyumbani tumemwacha kikongwe yule Hajara maskini, utakwenda kumwambia nini wewe wakati imeshanchinja? Halafu ile hodi ukipiga unapiga kwa mjo gani? Step zako unakwenda vipi? Uso wako utakuwa umekabili vipi kwa mwanamke yule? Basi nakuomba ukinifunga nifunge vyema wakati unatekeleza amri hii, nisije nikakukurika kukurika tamaki damu ikaanza kuwa ni nzito kuliko maji, ukatupilia mbali panga ukaenda mbio. Nifunge vizuri. Halafu mimi na wewe baba tusitizamane wakati unatekeleza amri hii, nilaze kifudifudi, nisikuone usinione, fanya kazi yako mara moja tu, na nguo zako ziondoshe kwanza, vaa vindengetera vya kazi tu sasa hivi, alafu baadaye ukaenda nyumbani, uende nyumbani na nguo safi kabisa. Usende ukamwambia lolote mama yangu lile, isipokuwa baadaye ni amri ya Mwenyezi Mungu tu. Mama yangu hataweza kuona damu zimekurukia mwilini, atakufa kwa shock ya mwanawe. Basi Mwenyezi Mungu anasema falamma aslama, walipokuwa tayari kutii amri hii wawili hawa, mtu na mwanawe, watallahu liljabini, na akamlaza mwanawe na Ibrahim kifudifudi ili wasionane. Basi ilikuwa kumbe ni mtihani tu, tunamjaribu tu. Lipi atakaloliona bora? Ataliona bora ni amri ya Mwenyezi Mungu au shetani? Shetani katokeza mara tatu pale Mina, katokeza katika eneo ambalo lina Jamratil Aqaba, tarehe 10 watu watupia vijiwe saba pale kwa juguzo hilo. Katokeza anamwambia mawe Ibrahimu, wewe katili sana, kumbe wewe unajidanganya sana, kumbe wewe mtume wa Mungu, wewe unakwenda kumchinja mwanao namna kama hiyo, kitoto kama hichi kipya kabisa, kwanza kimekosa nini kitoto kama hichi wewe? Wacha ukatili wako we mzee we, na ushachanganyikiwa akili, huna akili sasa hivi we. Nabii Ibrahim akachukua akaanza kumlaza tena mwanawe. Shaitani katokea tena katika maguzo mengine mawili. Kuna guzo linaitwa Jamrati as-Sughra na jengine al-Wusta, katokeza na mote mle kamshambulia, na akimshambulia hudidimia kwenye ardhi shetani Iblis. Mara ya kwanza kadidimia chini, lakini katoka juu tena, kwa maana mkaidi sana yeye. Kampiga mara ya pili kadidimia chini ardhi, akatoka juu tena. Mara ya tatu alimshambulia akadidimia chini, hakutoka tena, akashinda Nabii Ibrahim. Ndio kitendo ambacho mahujaji wanakwenda kukifanya hivi sasa. Usije ukaona kama ni mchezo mtupu wanafanya, kurembea mawe katika maguzo. Ndio nini, watu wazima wametoka makwao, wanatopea vijiwe vyenye ukubwa kama chembe ya maharagwe. Ni sawa sawa kama watoto wanacheza 10-20.